Ili uweze kufanikiwa hakuna kitu cha bahati bahati. Watu waliofanikiwa hawabahatishi. Hata kama kuna bahati ndani yake, lakini mambo mengi yametengenezwa, mambo mengi yana behind the scenes za kutosha ambazo huwezi kuamini. Leo tutaenda kushare moja ya formula maalum kabisa ambayo inaweza kukusaidia kukutransform na ukaweza kufikia mafanikio yako makubwa sana. Sisi tunaita ni formula ya kutengenezea pesa. Formula yetu tunaita OFAAM. O F A A M. O maana yake ni observe. Tunapozungumzia observe tunazungumzia hatua ya kwanza ambayo ni kuangalia fursa zinazotuzunguka kwenye maeneo unayofanyia kazi, kwenye maeneo unayoishi, kwenye masomo, kama ni mwanafunzi, masomo unayosoma, ni kitu gani ambacho kinakuvutia kufanya? Angalia fursa. Kama ni kwenye, kama unatafuta, kwa mfano unataka kufanya biashara, pengine unaangalia watu wanaguswa na changamoto gani. Kwa hiyo unaangalia fursa ambayo unataka kuitumia. Hapo ndio maana tunasema observe. Ku observe ni kufungua macho, kufungua masikio, kuhakikisha unaangalia fursa ambayo inakuvutia. F, focus. Focus maana yake tunazungumzia sasa ku pay attention, kujikita kwenye fursa ambayo umeichagua. Hapa tunazungumzia kujifunza huo ujuzi, kama ni vitabu, kusoma vitabu vya kutosha, kama ni kusoma kozi, kutafuta kozi mahususi, kozi ambazo zitakusaidia kupiga hatua. Tengeneza plani ambayo itakusaidia kuweza kujifunza hicho kitu na kuweza kufikia uwezo wa kuweza kukitumia vizuri. Kama ni ujuzi, basi uwe katika hatua nzuri zaidi ya kuweza kutumia huo ujuzi. Kama ni biashara, basi itengeneze katika mazingira ambayo wateja wako na watu utakaowahudumia, basi utagusa maisha yao kwa kiwango kikubwa. Hapo kwenye focus ndio penye uzito mkubwa na ambapo panahitaji nguvu ya ziada. Authority. Authority manake ni mamlaka. Ukiwa na ujuzi katika eneo fulani na unaweza kushare na watu, umejitengenezea uwezo mkubwa wa kuweza kuaminika katika hilo eneo. Na hapa unajenga authority kwa namna gani? Kwa kusaidia watu, kwa show love. Maanake sio unapokuwa na kitu fulani lazima tu wauzie watu. Unaweza kuanza kufanya kitu taratibu taratibu kwa kusaidia watu, kujitolea na vitu kama hivyo, ili watu waone kwamba hili jambo ama skill fulani mtaalamu wake ni fulani. Hapa kwenye fursa, manake inakurahisishia wewe kuweza kujiweka katika position nzuri sana. Kwa mfano, kama unazungumzia labda mambo ya freelancing, basi kuwa vizuri sana katika hilo eneo na jitahidi sana kujenga mamlaka kwenye hilo eneo, kwa sababu watu wengi watakuja kununua vitu kwako kwa sababu wanaamini, kwa sababu wanakuamini, kwa sababu jina lako ni kubwa, jina lako lina mamlaka katika maeneo hayo. Labda kwa mfano kama unazungumzia mambo ya kilimo, watu wanaweza kuona kwenye kilimo yupo nani Tanzania, labda wanamuona Malembo Lucas. Labda kwenye kitu fulani, mtaalamu anayehusika labda kwenye mambo ya labda video na nini, labda wanamuona Majagi. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo unajenga jina na utawala katika hicho kitu ili kuweza kurahisishia watu kuweza kuja kwako kwa ajili ya kupata hiyo huduma, kuja kwako kwa ajili ya kuweza kujifunza na kuweza kusaidika. Attention. Ukishaweka mamlaka, ukishakamata vizuri hii authority umeiweka vizuri, maana yake attention inakujia. Maana yake attention ndio bidhaa adimu zaidi. Ukishapata attention, maana yake kila mtu anakuangalia wewe. Yaani kama watu wanazungumzia jambo fulani, basi sasa wewe ndio unakuwa focus. Tuseme kama ambavyo sasa hivi Elon Musk amekuwa ni mtu ambaye anazungumzwa sana kwenye mambo baada ya kununua Twitter na vurugu zake ambazo anakuwa anazifanya. Ni mtu ambaye ana attention ya hali ya juu sana. Watu wengine kama kina Donald Trump nao wana attention. Ukisikia tu kwamba Trump anataka kurudi kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anarudi, anaanza kutafuta Trump, Trump, Trump. Kwa hiyo tunapozungumzia attention, tunazungumzia baada ya wewe kuwa umefikia huo uwezo unaweza kusaidia watu, basi attention inaanza kuelekea kwako. Attention yenyewe sasa ndiyo pesa inakuja. Na hatua yetu ya mwisho ambayo ni M ni money. Kwa hiyo pesa ni hatua ya mwisho. Pesa ni reward, eh? Ndio maana kwenye maisha tunaamini kwamba hautaki kukimbiza sana pesa, ukitaka kukimbiza sana chapaa. Ukikimbiza sana pesa hautaipata, itakuwa mbali.
Kimbiza ndoto yako, kimbiza kitu ambacho umechagua, kimbiza fursa ambayo unaifanya. Pesa itakuja baadaye. Wasaidie watu kutatua matatizo yao, onyesha uwezo wao, kuwa mtu wa faida katika jamii. Pesa ni zao la ziada. Pesa ni kitu ambacho unakipata kama zawadi ya kuweza kuwasaidia watu kuwatatulia matatizo yao. Bahati mbaya ni kwamba watu wengi wanaangalia pesa na kuanza kutafuta mbinu ya kufikia pesa na kuacha mambo ya msingi ya kuweza kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo hii ndio formula yetu maalum kabisa ambayo sisi kama Swahili Quest tunaizungumzia na tunawashawishi vijana wengi waitumie. Ewe kijana, popote pale ulipo, unataka kutengeneza namna nzuri ya kuweza kufanikiwa kwenye maisha yako, hizi ni hatua tano ambazo sio za kukwepa. Tafuta fursa, hatua ya kwanza hiyo, lakini focus katika hiyo fursa, jifunze na uwe mtu jadidi. Lakini hatua ya tatu, hakikisha unatengeneza authority, jina kubwa. Baada ya authority, tengeneza hiyo attention, alafu sasa boom, tengeneza pesa.